Ujenzi unaoendelea wa barabara ya Tanga Pangani umegeuka kilio kwa watumiaji wakati huu wa mvua.
Hali ilivyo hiyo, yani si barabara, ni kizaazaa, yani sio barabara kabisa. Barabara kutoka Tanga mjini mpaka hapa hali ni hii, maana sio barabara mbahari. Hapa panahitaji fiber sasa hivi, wafikiri kwa gari ili utapitaje hapa?
Barabara za mitaa zimekuwa mkombozi kwa madereva wa daladala, ila ni kilio kwa wakazi wa maeneo hayo.
Kama sasa hivi haisi tapita majumbani mwetu, tapita kwenye mtaa, na mtaa una watoto, watoto wa shule, watoto wa mtaani. Juzi mmoja kagongwa hapa, kama ingekuwa hapana mtu angekufa.
Nyumba yangu inaharibiwa jamani, hali jamani, mwaiona hali ni mbaya. Barabara wameziacha kule, barabara imekuwa barabara za mitaani, eh? Leo wameingia hapa kama jumbani, hatuna hata sehemu ya kupita sisi jamani.
AyoTV imefika katika maeneo ya Mwakidila ndani ya jiji la Tanga na kuzungumza na baadhi ya wananchi juu ya changamoto ya barabara inayowakabili.
Mheshimiwa, kama unavyoona huku hali ilivyo hiyo, yani si barabara, ni kizaazaa, yani sio barabara kabisa. Na toka baba yetu mzee wa Chato alivyoiacha hii chuma mpaka sasa hakuna kinachoendelea zaidi ya Wachina kupima tu, wanapima kama wanapima flyover, yani inayotoka Pangani mpaka Tanga. Sasa hatujajua tatizo ni nini. Kama unavyoona mandhari ni madimbwi, magari hayapiti. Umeona muda mwingine watoto hadi kwenda shule pia inashindikana kulingana na hii changamoto ya barabara. Sasa tulikuwa tunamwomba mheshimiwa huko, mama yetu, Mama Kizimkazi Samia Suluhu aliangalie kwa kina hili swala, inakuwaje barabara kutoka Tanga mjini mpaka hapa hali ni hii? Maana sio barabara mbahari, hapa panahitaji fiber sasa hivi. Wafikiri kwa gari ili utapitaje hapa? Magari yanapita nyuma kwa kwenye mashimo, kwenye nyumba za watu ambazo hazina mpango.
Kero yetu ni barabara ambayo iliambiwa kwamba itatengenezwa. Hii barabara inakaribia miaka 7. Hii barabara imeanzia Tanga mjini, watu kubomolewa manyumba. Ikamba barabara itatengenezwa. Hadi leo barabara tunazalilika, tunateseka, wananchi tunateseka, watoto wetu hawaendi shule kwa sababu ya barabara. Maji yamejaa. Twaomba serikali, twaomba rais kwamba barabara itengenezwe, tusaidiwe sisi wananchi, tunateseka.
Bwana, hii si kama vijana tulikuwa tunateseka sana na hii barabara hii. Barabara kila siku haiishi, mambo ni hayo kudanganyana danganyana. Kwa hiyo sasa hivi wamegundua njia wanapita na huku nyuma. Kwa hiyo tulichokipanga sisi tulikuwa tunataka tuende tukachimbe shimo huko nyuma wanapopita wao ili wapite hapa hapa barabarani wapaone. Wajua kama sisi tunateseka sio wao watakapita kwenye njia nzuri sisi tuteseke. Hiyo ndo point yetu sisi tunaoitaka serikali watuone na sisi. Maana huu ni unyanyasaji huu. Kodi kila siku wanatuchukulia kodi alafu dakika za mwisho wateseka sisi viongozi.
Hii barabara ni kero. Sasa ukiangalia huu ni mji wa makazi, kuna wanafunzi, yani watu wengi. Kwa mfano hii ni barabara ambayo inaunganisha mpaka mkoa, kuna wagonjwa wanatoka Pangani wanaletwa kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa wa Bombo, lakini barabara hairidhishi. Hali kama hii, serikali dimbwi hili hapa kama mnavyoliona, mitaro, magari kama hayo, yani ni tabu. Wanafunzi, wakina mama, wazee, usafiri wa umma ambao ndio tunaotegemea daladala na makazi mengine ya watu humo, kama haisi zinafanya kupita pita kwenye nyumba za watu huko, yani ni mtihani. Kwa hiyo barabara ni kero, yani barabara ni kero. Uongozi ndo kama hivyo wanatupa lawama, sijui mkandarasi hivi, mkandarasi hivi, lakini bado yani sisi tunachohitaji barabara tujengee, barabara iishe ili tuweze kufanya shughuli zetu kwa vizuri, kwa sababu kama hivi inakuwa bado ni usumbufu, bado ni usumbufu. Serikali si tuomba serikali iliangalie swala la barabara ya Tanga Pangani. Tanga Pangani barabara wajitahidi kutia nguvu ili iweze kukamilika. Hicho ndio kitu ambacho tunakiomba, yani barabara tunaomba ikamilike kwa sababu ina muda mrefu sana. Ni muda mrefu sana, na hasa kipindi kama hivi cha mvua bado yani inakuwa ni changamoto ndio inazidi kuwa kubwa.
Barabara kwa kweli ni ngumu kwa sababu sisi kwa mfano mimi kama mimi ni bodaboda natokea kule labda sehemu ni shilingi 1000, lakini kwa kutokana na mazingira lazima uzunguke. Kwa hiyo mpaka kuja kumuelezea mtu labda aje akuelewe tena inakuwa ni ngumu, na kutokana na maisha yetu umeona. Kwa hiyo lazima inakuwa ni changamoto kidogo. Na ukiangalia na uelewa wetu wa watu wa Tanga ni mtihani mpaka uje muelezee bwana pale natakiwa shilingi 2000 na badala ya 1500 inakuwa ni ngumu sana. Na sehemu kama unavyoiona haipitiki. Serikali ilitazame hili jambo kwa jicho la tatu kuona panahitajika nini ili iweze kufanya miundombinu mingine yoyote ya barabara ili paweze kupitika. Sababu ukiangalia hususani sasa hivi ni barabara ambayo tuseme inatengenezwa kwa ajili ya kutoka mkoa mwingine kwenda mkoa mwingine.
Sisi wakazi wa Mwakidila, kero yetu kubwa barabara. Barabara imechafuka, imejaa maji, watoto wa shule wanazama. Juzi kuna mwanafunzi mmoja amezama barabara ya mtaani huku. Gari zimetoka barabara kubwa zinakuja mitaani. Na mtaani pia wanachimba kwa sababu kuna vita mpaka mafuso.
Mashimo yamekuwa ni makubwa, watoto wanaopolewa na watu wa bodaboda. Je, wakitokea athari mtatusaidiaje? Kwa hiyo twaomba jamani, mtusaidie. Hebu serikali fanyeni utafiti, barabara kubwa ijengwe, na huku nyumbani kwetu kuna matatizo haya ya mashimo, hatutaki haisi zipite na magari makubwa. Mnatuharibia, nyumba zinaharibika na matope, magari, mashimo yamezidi. Kwa hiyo twawaomba serikali tufanyeni utafiti, barabara kubwa muitengeneze, huku nyuma msipite.
Pita na huku.
Ndio kero yetu kubwa sisi. Tupata shida kweli yani. Kama sasa hivi haisi tapita majumbani mwetu, tapita kwenye mtaa, na mtaa una watoto, watoto wa shule, watoto wa mtaani. Juzi mmoja kagongwa hapa, kama ingekuwa hapana mtu angekufa. Kwa hiyo tuwaomba mtusaidie, hizi kero zote tumechoka nazo sisi. Chimbu chimbu letu lote ni barabara kubwa itengenezwe. Nasema hizi barabara zetu za mitaani, barabara kubwa zinapita ikiwa viongozi wakubwa wanataka kuja, ndo zinatengenezwa, zinatiwa vifusi. Kwa nini sisi wananchi hamtuonei? Maana sisi ndo tunawapa kura. Kwa nini siku za kura zinatengenezwa barabara, siku za kawaida hazitengenezwi? Ni kwa sababu gani? Sasa hivi wanafunzi wa machui hawaendi mashule, wanema hawapiti kwa maji. Isitoshe wanafunzi wananyanyasika, hawapakizwi kwenye madaladala, kuanzia barabara zote wanafunzi wanakatalia. Ni kwa nini hili nalo, kwa nini hamtilii maanani? Nauli zimepandishwa, hatukatai, tumekubali, lakini wanafunzi wasiteremshwe katika madaladala. Kwa nini wanafunzi hawachukuliwi, wanaachwa? Sababu ni nini? Hebu tupeni sababu nyinyi kama serikali mmetoa ruhusa kama wanafunzi wasichukuliwe.
Naangalia kero jamani, nasema kero yangu. Kero yangu, nyumba yangu inaharibiwa. Nyumba yangu inaharibiwa jamani. Hali jamani, mwaiona hali ni mbaya. Barabara wameziacha kule, barabara imekuwa barabara za mitaani. Leo wameingia hapa kama jumbani, hatuna hata sehemu ya kupita sisi jamani. Kiangalia kweli ni haki kweli. Naambia serikali jamani, watengeneze barabara. Majumba yetu yataathirika. Barabara za mitaani imekuwa barabara zimekuwa ni mbaya ajabu ya Mungu kwa. Jamani, mnavyofanya sio vizuri. Serikali jamani, tuwaombeni mtusikilize kero yetu tunazungumza.
Hata hivyo, Ayo TV imefunga safari hadi kwenye ofisi za wakala wa barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Tanga na kufanikiwa kuzungumza na kaimu meneja wa TANROADS juu ya changamoto ya barabara hiyo na kufafanua mipango ya serikali katika kutatua changamoto hiyo.
Barabara ya Tanga Pangani, barabara ile ujenzi unaendelea. Kwa sasa hivi tumeshafikia 50% ya utekelezaji na tayari tuna kilomita 20.2 ambazo tayari lami ishakamilika na magari yanapita. Sehemu iliyobaki ya kutoka Kirare kuja Tanga, kuna sehemu ambako mkandarasi amenyanyua tuta na kuna baadhi ya maeneo ambayo mkandarasi ameshafanya site clearance au kuondoa tuta la udongo ule ambao hautakiwi kwa ajili ya kuanza kunyanyua tuta, lakini bahati mbaya hizi mvua zimenyesha kuanzia mwezi wa pili, mkandarasi hajaweza kuendelea kuyajenga maeneo hayo. Na kama ulivyopita barabarani kule umeona yale maeneo, kuna baadhi ya maeneo yamejaa maji. Hii imesababisha na kwamba mkandarasi tayari alikuwa ameandaa kwa ajili ya kunyanyua tuta, lakini kutokana na hali ya hewa akawa amesimama. Lakini vile vile yanapotokea yale maji yamejaa, tunamuelekeza mkandarasi aende achimbe mitaro yatoke, na anaendelea kufanya hivyo. Bahati mbaya yale maeneo ambayo aliondoa lea za chini yameenda chini, yameshuka sana chini. Kwa hiyo hizi mvua kama nilivyosema kwamba hizi mvua ni sio za kawaida. Kwa mkoa wa Tanga tuna mvua nyingi na baadhi ya mikoa ya mkoa wa Pwani mvua ni nyingi, na hata wenzetu hali ya hewa walitoa tahadhari. Kwa hiyo tunaomba wananchi wawe wanasikiliza sana wenzetu hali ya hewa, na wanavyoona barabara kuna madimbwi makubwa ya maji au kuna maji yanavuka barabara wasubiri angalau mvua zinapopungua ndio wajaribu kukatiza.
Mimi ni Mzalendo TZA.